Angalia hii kazi iliyofanyika hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme hivi, kumekuwa na tabia hasa vijijini kusema kwamba tutumie mafundi wa vijijini. Lakini mafundi wa vijijini uwezo wao ukoje? Lola gishi bakosha nurubengwe amo tuyombegete kisukuma leloli. Angalia tu hata milango yenyewe, hata frame, yani hazifai kabisa. Kwa kweli katika fedha ambazo kama ni miradi mmeteua hii ndio mnasema tuje tutembelee wageni. Sasa hatujui ile ambayo hamjaiteua. Na lazima tuelezane ukweli, kama mmetuleta kuja kwa ajili ya kushauri, kazi hapa iliyofanyika ni mbovu mno. Na kama mmeteua kwa ajili ya kuwaleta mafundi ambao waje wapate hela ili mradi kwamba hela ibaki humu kijijini, hamjafanya vizuri.
Ukiangalia hata ufungaji wa renti hii mwenyekiti, ukiona kidogo imepinda hii, ukianzia hapo kuja hapa kama pametuna pameinama kidogo, ukiangalia usawa sio mzuri. Hasa mheshimiwa mwenyekiti, ni utaalamu ndio unaotufikisha hapa. Kwa hiyo nimuombe tu mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi wajaribu kuangalia kabisa hali halisi kwamba hali yoyote mahala popote pale panapojengwa majengo ya hali ya jamii kama haya, wataalamu wawe pale mara kwa mara kwa mara.
Ukiangalia hii kazi hata fascia board hizo sio, yani huku tunajua kuna poli la mbao nyingi, lakini ukiziangalia fascia board zile ziko tofauti, mbao zimepinda, lakini bado fundi ni mchafu. Yaani ukiingia huku kuna sehemu vigae vipo, lakini ameacha masimenti tu ovyo ovyo, wakati fundi anatakiwa na yeye kidogo awe msafi. Lakini mimi niseme ni wataalamu, kwa sababu hata kama tunatumia hawa maloko fundi, hawa wataalamu hawajafanya kazi yao ya kushauri. Hawa watu wanahitaji wasimamiwe na washauriwe, kwa sababu fundi yoyote asiposimamiwa anafanya kazi kama waliofanya. Yaani kosa liko kwa wataalamu, hawajafanya majukumu yao na hawajasimamia kazi yao.
Mkurugenzi, tunakuomba sana, tunajua utendaji kazi wako na ndio maana ulikasimiwa mamlaka ya kuja kukaimu hapa ukurugenzi. Tunakuomba sana, kana idara ya ujenzi wapitishe hawa vijana wafahamu wajibu wao wakuja kwenye miradi kama hii, kuja kusimamia, ili kwamba nguvu hizi za wananchi tusiwavunje moyo, waendelee kujitolea hata kwa miradi mingine inayokuja. Wachangie nguvu za kazi zao kupitia kuchimba, kuleta mawe, michanga, maji kwa ajili ya miradi inayokuja. Bila usimamizi wa idara ya ujenzi kwenye miradi kama hii tutakwama. Tukienda kwenye halmashauri zingine, ninyi pia ni mashahidi, tulikuja Magu kipindi kile. Kazi iliyokuwa imefanyika ni nzuri kwenye miradi yote tuliyotembelea. Ni kwa sababu ya uimara wa idara ya ujenzi.